Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kupitia SamMisago TV, welcome. It's been a long time, Dogo Janja bana. Very long time.
Yeah, sure.
Yes, umekuwa mtu busy sana.
Majukumu kidogo yanakuwa yananikaba. Yeah,
Kwanza hongera, it's a great record, ngoma kali, ngoma nzuri, ngoma ina vibe.
yeah, yeah. Shukran sana.
Hivi huna mpango wa kubadilisha hilo jina Dogo Janja kwa sababu wewe sio dogo tena right now? Janjaro maybe something new.
Yes, ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu kidogo kwa sababu Dogo Janja pia sio mimi. Dogo Janja tayari ni biashara. Mimi ni Abduli tu, lakini Dogo Janja ni biashara. Kwa hiyo nadhani kama unavyoelewa ugumu wa biashara, kubadilisha badilisha title unaweza ukalose wateja pia.
Yeah. True that.
Yeah, either uwapae waongeze, either uwapunguze. So mimi siko kwa ajili ya kubeti. Dogo Janja itakuwa pale na ambacho kitakuwepo tu ni kama mtu akifeel kuita Janjaro, kwa sababu pia mimi naweza kujiona nikawa nimekuwa, lakini still nikija kwako bado nitakuwa dogo.
Yeah.
So dogo natakiwa tu ikuwe pale.
Yeah, tukimzungumzia Dogo Janja sasa hivi, ukiacha mziki, watu wanazungumzia kwamba Dogo Janja anavaa na anapendeza sana, na nataka niangalie engo ya sneakers kwanza.
Yeah. Yeah.
Watu wanakuamini kwamba sasa hivi chochote ambacho unakivaa kwenye mguu wako ni kali.
Yeah.
Umeona jinsi gani ambavyo unaweza ukacapitalize on that, kwamba kwa namna moja ama nyingine unaweza ukafungua duka la viatu sneakerheads tu, wakawa wanapita hapo kwako tayari wanaamini kwamba una choice nzuri ya raba.
Hiyo biashara inawezekana, lakini sasa ukiangalia pia na watu ambao viatu wamezoea kununua kwa Bongo, unaona sana sana nitakula tu hasara, unaona. Kwa hiyo at least labda useme niwe naleta zile limited edition ambazo tayari zitakuwa zina wateja wake, yani labda mtu awe anafanya pre-order, ndio kitu ambacho labda anaweza kuja kufanya, lakini sio kitu ambacho nakitolea macho sana kwa sababu mtu unajua kuna mtu ukimwambia kiatu 700,000 anaweza asikuelewe.
Yeah. Yes.
Unaelewa, mtu unaweza kumwambia yani hizo ndo zile bei labda affordable bana, kiatu hiki hapa bana, mwambie hata $200 tu, mwambie bana hichi nimechukua $200 hichi.
Yes.
Unaona bana, shipping sijui nini ushuru, basi wewe ni hata 230, mtu anaweza karuka pia.
Ataona ni nyingi sana kama 500,000.
Yaani hata umwekea.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu, yani ni ngumu sana. Kama wanataka hivyo, labda wewe unachagua ile sio original wala ile sio, labda quality ya kwanza iwe na wateja wake, quality ya pili iwe na wateja wake hivyo.
Yes. Katika tembea tembea zako zote haujawa interested na wasanii ambao wapo kwenye mataifa ambayo wewe umeenda, ni kwa nini?
Dubai, kwanza Dubai nili meet na directors, na unajua Dubai kule watu wanamuziki ni aina nyingi sana.
Yeah.
Unaona, hamna ile mwanamuziki kama eti wale marapa wanakimbiza marapa, yani rapa rapa la Kiarabu. Yaani kule wanasikiliza pia nyimbo zetu sana Afrika.
Yeah.
Unaelewa, wanasikiliza sana wa Afrika.
Yeah.
Yaani unaenda club ujue unasikia mawe kama ngoma ya Lui ile mimi nimeisikia club. Unaona mapopo, Selema unazisikia.
Yeah.
Unaona bwana. Kwa hiyo mimi naamini mwisho wa siku ni kwamba tujitengeneze kuwa bora. Kwa mfano mimi nilivyokuwa Dubai nilikuwa niko na kina Swali, tulikuwa hoteli moja, unaelewa. Na yule mchizi wa yule brother yake Swali Slim, mimi ni mchizi wangu way back yani, unaona bwana.
Swali. Okay.
Yaani ni mchizi wangu, hata ukiangalia hata kwenye IG yake hamna msanii Afrika au Tanzania amemfollow kama zaidi yangu mimi. Yaani ni mchizi wangu, mimi wale machizi nilikuwa nawafuatiliaga zamani.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuna link up. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya.
Fiko behind the scene.
Unaelewa, lakini mimi ndo kama nilivyokuambia, sio mtu wa kuomba michongo, si mwanangu tupige collab, si nini, a.
Yeah.
Mimi nakuwa nauana na watu kwa sababu naamini siku moja naweza nikaja kuwa daraja pia la wengine.
Ndio.
Yeah.
That's what's up. Issue nyingine ambayo ningetaka kuzungumza nayo ni kuhusu wewe kukumbushwa kufanya wimbo au kutoa Nyimbo. Sometimes mashabiki huwa wanajisahau, wanadhani kwamba kwa sababu wanakuwa una have a good time, unakula bata na mchumba wako, basi wanasema Dogo Janja kajisahau sasa hivi kwa sababu ana girlfriend ambaye wanasema ni tajiri, kwa hiyo wanakula bata muda wote, amejisahau, haoni tena umuhimu wa mziki kwenye maisha yake. Kabla sijakwenda kuuliza swali lingine, nataka kwanza uniambie, wanakukumbusha wewe kufanya mziki au ni maamuzi yako wewe mwenyewe kula bata na hamna mtu ambaye anaweza kaendesha maisha yako kwa mfano unataka kufanya wewe? Kwa sababu I have to be real with you, watu wanasema huyu jamaa sasa hivi afanye tena mziki, anakula bata tu, na ni kauli ambayo sio nzuri kwa msanii mkubwa kama wewe.
Kwanza mi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ambazo zinakuja. Yes, kwa sababu kama baraka zinakuja, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia mimi sio kwamba nakula bata. Mimi nina maisha mengi sana, wanaoyaona ni machache sana, na mimi sipendi pia, napenda watu wakiwa wananiona katika njia hiyo, kwa sababu sitamani wanijue. Mtu akinijua anaweza akaniogopa. Unaelewa? Kwa hiyo mimi vyovyote kwenye room yoyote mtu ambaye anaweza kuniweka aniweke, as long as nitatoa mziki utafikia watu. Kama unavyoona sasa hii kimenuka, imetoka, imefikia mtaa kabisa, unaona yes, mtaa huu hapa. Kwa hiyo watarajie vitu vingi tu, lakini kwa mimi sio kwamba nakula bata. Nikisafiri huwa narudi na video. So sasa sijui hizo bata zinakuwaga ni zipi, lakini sisi mindset zetu na psychology zetu zishajengeka kwamba mwana akifurahi sana ni anaenjoy. Kumbe sometimes shida zangu tu zimenipenda. Unajua kuna muda shida zako zinakupenda. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tuna mechi paka na shida zetu, sio raha.
Umeshamvalisha pete ya uchumba mchumba wako, so that's a big step.
Yeah.
Hiyo ni hatua kubwa kwenye maisha.
Yeah.
Juzi kati tukakuona Dubai kwenye birthday yako, ulikuwa umekutana na Garabi na watu wakaassume kwamba kwa sababu umekutana na yule jamaa Dubai, basi mtakuwa mnafanya mipango ya harusi, umeona bana.
Yeah.
Na labda hiyo meeting ya Dubai, of course ulimwalika kwenye birthday yako, lakini pia mlikuwa mnafanya mazungumzo ya harusi.
Yeah.
Inaweza ikawa ni ndio au sio kweli, ila pakawa na comments za kwamba ni haraka sana kwa wewe kufunga ndoa. Unajua sometimes nyewe wasanii mashabiki ndio wanawapangia maisha yenu, eh. So ushanielewa, eh? Yes, so unakuta mtu anatoa kauli kwamba yes, anaweza kawa amefanikiwa kwenye mziki, ana pesa.
Au mashabiki wanasema akioa amepotea huyo.
Ushanielewa? So
Akioa amepotea ni kitu ambacho mimi sikiamini.
what's your comment on that kwamba ni haraka sana kwa wewe kufanya hiyo move ya ndoa?
Na watu wanaweza wakaona labda inaweza kuwa haraka, lakini yule bibie, kumbuka mwaka huu tuna mwaka wa 4 sasa hivi. Tuna mwaka wa 4 kwenye mahusiano.
Yeah.
So tupo katika hatua nzuri kabisa. Tupo katika hatua nzuri, na nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba sometimes kuna neema inabidi pia usikimbilie, kwa sababu tumeteseka. Mimi nimeishateseka sana na haya mahusiano.
Sana.
So ni kijana mdogo ambaye nimekutana na mbanga mingi. Endapo unapata mfanano wako hapa duniani, basi inabidi tu uende nao sawa, lakini kwa mimi nahisi niko katika wakati sahihi kabisa. Kama kijana of course inabidi nikuwe baba, nikuwe na, unaelewa? Hawataki vianko jamani, wanaotaka kunichelewesha. Hawataki kabisa.
Yes, niko na Dogo Janja. This is SamMisago TV. So anytime tunaweza tukaanza kupata taarifa za harusi ya Dogo Janja itafanyika wapi. Kama mkutano na MC umefanyika Dubai, harusi inaweza ikafanyika Ufaransa, inaweza ikafanyika Marekani, Uingereza, Bahrain, eh?
Pare, pare.
Bana, so sehemu yoyote duniani chochote kinaweza katokea kutoka kwa Dogo Janja. Now, issue nyingine ambayo nataka kuzungumza na wewe, hii ni issue ambayo nimeisikia juu kwa juu. Kwanza actually nilikuwa sijui kwa sababu it's been like 3 years since nimediscuss issues za hip hop, na ambayo ulikuwa na matatizo na tofauti na Fido wa Vatoloco Soldiers.
Yeah.
This is hii kwa ni mpya kwangu, inaweza kawa labda ni story ya zamani kwa wewe ambao unasikiliza au unatazama hii interview, but I was very shocked niliposikia hiyo story.
Hivi Inspector Harun anaweza kuwa na beef na Mario kweli?
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo? Nani is Kani?
Ni vitu ambavyo haviwezekani.
Yeah.
Yes, ni binadamu. Unajua mafanikio ni kama jiwe la gizani. Mafanikio yanaweza kumtoa yoyote tu akawa adui yako. Kwa hiyo mimi yoyote ambaye anataka kuwa adui yangu, mimi kama nilivyokuambia sihitaji adui mpya. So mimi nilikuwa tu shocked from nowhere, imekuwa tu hivyo, imekuwa hivyo.
Lakini ni mtu ambaye mimi nilikuwa naheshimiana naye, lakini kama akaamua kuivunja heshima kivyovyote atavyokuja, inshallah mimi hamna mtu anaweza niambia kitu yoyote, especially yeye. Especially yeye kama anaisigi watu wanamuogopa, wanamuanya, wanaingiza misi ya mimi hapana.
Yes, actually hana haja.
Mimi hawezi nisogelea.
Kuna watu kweli wanamuogopa na watu wakizungumza kuhusu beef la Dogo Janja na Fido ambao walioniambia mimi nikauliza kwani lilianzaje anzaje, yani linatoka wapi, from where yani?
Mimi sana mnamuogopea nini? La from nowhere, la from nowhere kwa kutana li mtu limeamua kwa na kukuchukia tu la kumind. Mimi fresh, yani mimi sina kweli, yani hata saa hii baridi. Mimi simuwazi yani. Kama nahisi mimi namuwaza, simuwazi.
Yeah, okay.
Mimi sianyi mtu. Yaani ile kuingiza misi niingize misi.
Eh. Kuna msanii yote kutoka Arusha ambaye amekwambia labda miamalize?
Niingizaje misi? Mimi sina bifu na mtu. Yeye ndo analeta matatizo na mimi. Kama mtu ana matatizo na mimi, yeye akuje, akuye miomba, akuye. Mimi sina kwele. Mimi room iko wazi. Yaani mimi siingizi misi kwa mtu wote. Yaani mimi sina mtu. Sasa nitakuwa nimezaliwa Ngarenaro kwa ajili gani? Si ningezaliwa huko mashavuni ase.
Okay, so right now
Nimezaliwa chini ya daraja man. Ai.
so tunamalizia na hizi comments kutoka Instagram. Basically Dogo Janja right now, tunapata lini kolabo yako na msanii labda kutoka nje ya Afrika Mashariki? Kuna kolabo zote ambazo umeshaanza kuzungumza na hawa wasanii ambao sasa hivi kusema kweli Afrika wanafanya kazi ya.
Of course mimi nina makolabo pia ambayo yako ndani ni makubwa sana.
Yeah.
Lakini yanakuja kwa wakati wake kwa sababu unajua collaboration ni njia ya kubadilishana mashabiki.
Ndio.
So watu wengi ambao nimefanya nao project sasa hivi ni wasanii ambao wako hot kwenye game sana na unaona wana push project zao. So nimekuwa muoga na kizani hata kwamba nikitoa naweza nikakutana naye katoa then tusipush kwa pamoja.
Yeah.
Ndio pale unapoona kwa nini nisipige collab na mtu kama Jay Melody au Kusa, kwamba nikiimba naye anaweza kushare na mimi nikashare, tunaweza tukabadilishana mashabiki.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kama kuna mashabiki walikuwa wako Tandahimba wanijui, kuna mashabiki walikuwa wako Ngarenanyuki hawamjui, wataungana watajuana. Kwa hiyo mimi naamini collaboration ni kubadilishana mashabiki. So tu kuwa na collab kubwa ambazo zitakuozea ndani au utasikiliza mwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Anayesema kwamba Dogo Janja hii itakuwa ni ndoa yake ya pili baada ya Irene Uwoya. Kama ile ya kwanza haiku work out, angetakiwa achukue muda mrefu zaidi kabla ya kujaribu mara ya pili. Unamjibu nini?
Unajua binadamu ndo wanaopangia gari. Sema wasanii? Msanii unaweza ukapangiwa wewe. Kwa hiyo mimi sio mwanamuziki ikija swala la familia.
Yeah.
Mimi nakuwa Abdul Aziz, na dini yangu inaniruhusu mashallah. Kwa hiyo haina kabaya kabisa.
Yeah.
Ina swi, ni nusu ya Uislamu hivi.
Nanili shemeji yetu ataelewa kwamba anaolewa na msanii na mengi yanatokea kwenye maisha ya msanii.
Of course paka hapa ambapo tumeishi kuna vitu ambavyo vimetokea, shaviona, shakutana na hivyo.
Umeona DMs kibao nini?
Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye tayari tunajuana. Unajua kwanza kabla kuwa wapenzi natakiwa mkuwe marafiki.
True that.
Vijana wengi sana mapenzi, mahusiano wanawashinda kwa sababu hiyo. Ni kama tu mchizi unakutaga tu alikuwa anapiga zake majinsi kama hivyo amechanika chanika nini, yeye na pisi yake anatoka nini, lakini msela akioa anaanza kupiga kibaraka sheka juu shati kachomekea, yuko serious, anavaa tu saa kama alikuwa anavaa maneno apiga saa, anakuwa na viperfume vinanukia. Wanakuwa kwa serious na mara anaanza kuvaa kimiwani cha macho, anafika nyumbani saa 2 akae na masela. Kumbe mtoto wa kike alikuwa anapenda ule unyang'ao. Unaelewa bana? Kwa hiyo kama umeamua kuwa nyamera, kuwa nyamera. Lakini nadhani ni mtu ambaye yuko na utayari, ni rafiki yangu. Yeah.
Nimekuona umepiga picha na Ruger, nikamuuliza Philbert, Dogo Janja ameingia studio na Ruger kwa sababu nimeona tu picha. Did you guys talk about kufanya kazi mlipokutana?
Kama nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye huwa natengeneza network kwa sababu naamini network yangu ndo net worth yangu.
Yeah.
Kwa hiyo
Your network is your net worth, yeah.
yes, kwa hiyo ni mtu poa sana Ruger, tumekaa tumepiga story mbili tatu, tumejenga. Na of course Ruger ni mshikaji wake na meneja wangu wa Kenya ambaye ananisimamia PR wangu Eric Wanwash.
Oh, okay.
So Eric Wanwash ndo aliyetukutanisha, na si yeye tu alinikutanisha mpaka na management, manager yake, DJ wake. So tume exchange number nini. So sisi sote kukimbilia makolabu kama nilivyokuambia, sisi ni wana tu ambao tupo.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa sababu mwisho wa siku Tunahitaji kuexpand. Mwisho wa siku unaweza ukashangaa hata muziki wetu unakuwa kule. Yeah. Tutaweza kuvusha wengine endapo tutakuwa na mahusiano mazuri na watu.
Yeah, that's good, yo.
Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.